Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza duniani. Nadhani miongoni mwa majina ambayo yalikuwa vinywani mwa watu sana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, tuseme kapo ambayo ilikuwa inazungumziwa sana na watu ilikuwa ni ya Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux. Hawa watu ni watu ambao walifanikiwa ama walijikita zaidi katika mahusiano yao na kuteka hisia za watu wengi sana. Asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wanawafuatilia si wale wadau wa muziki tu, lakini hata watu baki walikuwa wanapenda sana kapo ya Juma Jux pamoja na Vanessa Mdee. Mambo mengi yaliendelea hapo kati, lakini itoshe kusema ilikuwa ni bonge moja la kapo ambayo ilibahatika kupendwa na kuwa appreciated na watu wengi zaidi duniani kwa ujumla. Mara mambo yalipoharibika, kila mtu alichukua njia yake. Vanessa akatangaza kuondoka kabisa katika tasnia ya muziki. Kumbuka kipindi ambacho Vanessa Mdee yuko jirani sana na Jux ama yuko katika mahusiano na Juma Jux, ni kipindi ambacho pia naye alikuwa anafanya muziki. So ilikuwa ni kapo ya wanamuziki wawili ama wana bongo flavor wawili ambao walikubali kuishi pamoja na kufanya maisha yao. Sasa bwana, mara maisha kuendelea, muda kwenda, wao kuachana. Tunajua wengi Vanessa Mdee mpaka saizi yuko United States of America, Marekani, ambako yuko busy na yuko katika mahusiano na Rotimi. Sasa hii kitu ikwenda mbali sana mpaka kupatiwa mtoto na mambo kaa hayo. Seven naendelea saizi na Juma Jux kuandika ngoma, watu ambao walisema ameandika kwa ajili ya kumwimbia Vanessa na mambo kaa. Sasa huenda ile nyimbo imemgusa Vanessa bana, na hiki kinachoendelea sasa sijui ni nini, lakini huenda ule wimbo ulimgusa Vanessa Mdee kwa kiwango kikubwa sana. Usiku wa jana ama siku ya jana imekuwa ni siku ya tofauti sana kati ya wawili hawa, wote kuwa busy katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho watu wamerudisha tena nyuma kwamba imekuwaje leo hawa watu wana trend kwa siku moja. Kwanza kabisa, kabla sijakujuza ni kwa nini watu wanahisi kuna kitu gani kinachoendelea kati ya Juma Jux na Vanessa Mdee, nikupitishe labda kwenye ukurasa wa Vanessa kwanza, alafu tujue kile ambacho Vanessa amekiandika na siku mbili tatu za nyuma alikuwa anazungumza nini. Unajua alikuwa analalamika, ni siku mbili zimepita, analalamika kwenye moja kati ya benki kubwa tu duniani ambazo hazijamlipa pesa yake mpaka kesho. Huenda alifanya nao tangazo, alifanya nao biashara yoyote ile, ila hawajamlipa mpaka leo hii. So aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story akilalamika kwamba mpaka saizi benki kubwa lakini bado hawajanilipa. Sasa jana pia aliandika hivi. Kwanza kabisa aliweka picha ya Rotimi ambaye tunajua ni official baby wake ambaye tunamfahamu kwa sasa. Sasa utajiuliza imekuwaje tena Jux? Tega sikio twende sambamba. Aliandika hivi: Happy birthday to my best friend, my life partner, my baby daddy. Oh, I can actually say that. Anasema heri ya kuzaliwa rafiki yangu mkubwa, kipenzi wa maisha, baba mtoto wangu. Na akasema oh, I can actually say that, na naweza nikasema hivyo. You make it all make sense. Akasema umefanya vitu vyote viwe na thamani kwangu. Anasema lifing with you is the greatest gift to all of all. Akasema kufanya maisha na wewe ni miongoni mwa zawadi kubwa zaidi kati ya zote. God bless you, Mungu akubariki. Happy birthday baby, heri ya kuzaliwa mpenzi. Welcome to your Jesus year. Karibu katika mwaka wako wa Yesu Kristo. Flaviana Matata ni miongoni mwa watu ambao walidondosha comment pale na kusema happy birthday baby 7, baba 7 Rotimi. Wengine wakamsupport vitu vingi sana. At the same time, wakati huo huo, Juma Jux naye ambaye tunajua kabisa ni mwimbaji star, huyu jamaa wa Bongo Flava Juma Jux ambaye pia ni mfanyabiashara. Usiku huo huo ambao ndiyo pia naye alionyesha uwezo wake, amezindua duka lake kubwa ambalo litakuwa likiuza mavazi ya brand ya African Boy, African Boy Store ambayo ipo Sinza Africana, Dar es Salaam. Na hii ni dalili nzuri sana kwa ukuaji wa biashara na brand ya Juma Jux ambayo ni kwa miaka yote hiyo alikuwa akiuza kupitia maduka ya watu wengine. Ni zaidi ya miaka 6 alikuwa hana makao makuu ya brand yake kubwa ya kuuzia mavazi.
Na kwenye siku hii ambayo Juma Jux alikuwa ameiandaa, of course ilikuwa ni siku kubwa sana, watu wengi walikuwepo, ikiwemo mastaa wakubwa wa Bongo Flava, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Nixon Simon ama Nikki wa Pili, akiwemo akina Joh Makini, Ommy Dimpoz, Marioo, Ben Pol, Shilole, na wengine kibao ambao tunajua kabisa ni watu maarufu walijitokeza katika duka hili. Miongoni mwa watu ambao walifanya utani mkubwa sana jana alikuwa ni Ommy Dimpoz. Kwanza kabisa alijaribu kumtania Mimi Mars, alimtania Marioo kwa Mimi Mars. Alifanya joking za kufa mtu, lakini kitu kikubwa ni kwamba miongoni mwa watu ambao wameibrand na kuikuza hii brand, Vanessa Mdee hatuwezi kumwacha. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatinga sana kofia za African Boy, t-shirts za African Boy na stuff like that. Lakini kitu ambacho ni siri kubwa ambayo Vanessa Mdee na Juma Jux walihide kwa muda mrefu na Jux jana akaamua kufunguka ni juu ya asili na namna ambavyo African Boy imezidi kukua. Akizungumza na waandishi wa habari na wageni rasmi wote, Juma Jux alisema yeye alikuwa anasoma nje ya nchi Uchina, ambako watu wengi walioko Asia wanaifahamu Afrika kwamba ni kwa ajili ya wanyama na misitu tu, hawaamini kama kuna watu wengi ambao wanaweza wakashine na wanaweza wakapendeza kama Jux. So yeye alivyokuwa anavaa kwa kupendeza, viatu vizuri, nguo nzuri, walikuwa wanashangaa kwamba hivyo unasema ni mtu kutoka Afrika. Kweli wewe ni mtu wa Afrika, mbona huonekani kama Mwafrika? Asema sasa ile ilimpa hasira kwa sababu yeye alikuwa anaamini kwamba Afrika ni miongoni mwa nchi nzuri, ni miongoni mwa mabara bora kabisa na ambayo anaweza kawa ni safi kuliko hata huko kwao, kitu ambacho kilimfanya kwanza kujiita African Boy. Anasema taratibu mambo yakaenda, African Boy ikazidi kuwa kubwa, na mwanzoni akawa ana print tu maneno yanaandikwa African Boy. Anasema alichukua t-shirt kama 20 hivi plain, afu akaziprint African Boy, akazipeleka dukani kwa dada yake mmoja hivi, ziliisha zote. Akagundua kumbe anaweza akafanya biashara. Basi alivyorudi China tena kuendelea na masomo, akaanza kujiongeza kuprint kofia za African Boy na mambo mengine kama hayo, mpaka kufikia hatua baadhi ya viwanda ambavyo walikuwa wanachukua nguo, wanasema kuchukua mzigo mkubwa Uchina ni mtu kuanzia pisi 500, pisi 5,000 na ishuka hizo hapo 1000. So mpaka kiwanda kikubali kutengenezea brand yako inahitaji mtaji mkubwa zaidi. So miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinamkwamisha ni mitaji, lakini baadaye kiwanda kimoja kikamwamini na kuanza kufanya naye kazi mpaka sasa hizi anasema ana feel proud African Boy, ina duka Kenya, ina duka Uganda, Rwanda, lakini pia na Tanzania. So anajivunia, lakini pia anasema ametoa ajira kwa watu wengi sana ambao wengine ni street vendors, lakini bado wana push brand ya African Boy. Speaking of ile nembo ya African Boy, anasema asili yake ni kwamba unaweza ukawa na jina lakini lazima uwe na logo. So aliinunua ile picha mtandaoni ambayo kinachoonyesha pale ni picha ya Masai, lakini pia amevaa chain. Anasema tafsiri yake kubwa ni kwamba alipenda ile picha kwamba huyu ni Masai, na yule amevaa macheni nini, anasema huyu ni mimi, kwamba haijalishi nitashine kwa namna gani, nitavaa hizi necklaces, alafu nitavaa labda let's say nitavaa masaa ya kutosha, nitashine, nitapiga viatu, lakini haimaanishi kwamba mimi nitaondoka kwenye Uafrika. So kilichokuwa nakitangaza pale ni ule Uafrika na ndo asili kubwa ya brand ya African Boy. So hongera kwa Juma Jux, lakini pia congratulations kwa watu wote ambao wamemsupport mpaka kufikia hatua hiyo. Nadhani ni jambo jema zaidi kwa kijana wa Kiafrika ambaye kuitangaza Afrika ambao wengi huwa wanaiogopa, wengi wanaona ni aibu kujiita wa Afrika hasa wakiwa nje. Wengine wanajipa mpaka majina ya Wamarekani weusi, lakini proud to be an African. And hongera Juma Jux, may God bless you. Ni bonge moja la duka ambalo amezindua jana hiyo brand yake. Mpaka muda wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, dondosha comment yako umejifunza nini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele kitakayokujia. Hatua TV with you everywhere.